Kama kawaida, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tuko live Makobola, sehemu inaitwa Katuta. Licha kwamba barabara ni mbovu, inasumbua, mchoko mwingi sana kusema utoke Uvira kusafiri mpaka ufike Makobola. Mpenzi mtazamaji, nilijitahidi, tukajitahidi timu nzima ya TTV kuwakilisha hapa Makobola ili upate kujua mengi kuhusu kanisa. Hapa nimesimama mjengoni, ukiangalia kabisa ni mjengo ambao ni tofali sio za kuchomwa. Juu kuna bati, hapa kuna milango, ndani inaonekana kama vile kanisa, na ni kanisa la Methodisti Libre, Methodiste Libre ambako leo inapatikana hapa hivi Kalu Makobola Katuta. Mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, tutakwenda kuzungumza na viongozi wa kanisa hili hapa. Kutofauti na hili kanisa, kuna kanisa lingine ambalo linajengwa ambalo ni kanisa mpya, limewekwa bati ila majengo hayajamalizika. Hivyo mimi na wewe mpenzi mtazamaji hatujajua kwa nini bati, kwa nini hawajamaliza kuwezeka kanisa. Upande mmoja wameezeka, ni mabati ya kisasa, upande mwingine haujamalizika. Hivyo tutapata fursa kuzungumza na viongozi wa kanisa tujue wapi wamekwamia na kwa nini tusiimarike. Wewe kama mtazamaji, wewe kama mcha Mungu, kusapoti nyumba ya ibada, nyumba ambayo watu wanaingia kumwomba Mwenyezi Mungu ili imalizike, watu endelee na ibada yao kutokana na idadi ya waumini ambao wanakuwa wako wengi ndani ya kanisa. Mimi ni Rashidi Lusambo aka Mnyamwezi Tozi from Feziano, nitakuwa naye hapa upande wa kamera ni KM Lepro. Kwa mengi na zaidi usichoke. Basi nitakupeleka moja kwa moja ndani upate kushuhudia viti na vitu ambavyo vinapatikana ndani, ushuhudie image kupitia TTV, Tanganyika TV. Uangalie kuna viti, kuna ngoma hii hapa, kuna ngoma, kuna viti. Ukivihesabu viti vinahesabika. Sawa, waumini ni wengi, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1. Kule mbele pia kuna meza, kuna zile kengele. Kanisa iko wazi. Sasa leo sio Jumapili, mpenzi mtazamaji, huenda tungepata fursa ya kufika hapa Jumapili upate kujua hali halisi na idadi pia ya waumini ambao wanashiriki kwenye kanisa. Sasa ni ngumu kutambua idadi ya waumini licha kwamba kile Jumapili waumini wanakuwa wako wengi na kanisa ni ndogo. Sasa upande wa pili kule ndio kuna kanisa. Mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja uende ushuhudie, uende upate interview kali kutoka kwangu mimi kupitia Tanganyika TV, upate kuelewa kanisa ikoje, wamekwamia wapi. Sasa kitu ambacho kinachojiri mpenzi mtazamaji ni kutoka out moja kwa moja twende kuonesha kanisa mpya ambayo inajengwa. Ni kanisa la Methodiste maeneo ya Makobola Katuta. Tutapata muda wa kuzungumza pia na viongozi wa kanisa ili kujua wapi wamekwamia. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, usikose kutufuata kando ya TV yako mwanzo mwenga upate kushuhudia kinachoendelea na wamekwamia wapi, ama kuna yoyote ya kanisa kutokumalizika. Asante.
Mimi naitwa kwa jina la Fataki Kitungano. Mimi ni mfanyakazi wa kanisa hili la Methodiste. Mimi najukulisha kazi yangu ni ya zaidi sana ya kupika chakula kanisani na kuhudumia Wakristo wetu kanisani.
Na labda tuanzie upande wa kanisa. Tunaona kanisa ziko mbili, kuna ile moja ya zamani na hii hapa ni mpya, ila hali ya ndani bado yote ni hali moja, kwa sababu mle hamna simenti, hii pia hakuna simenti, ni viti kama hivi ambavyo tumeikalia hapa. Sijui inatokana na nini.
Ni ukosefu wa hela, kwa sababu sisi hatuna kazi huku nyumbani kwetu, ni vijijini. Kazi yetu zaidi sana ni ulimaji, na kazi ya ulimaji huku kwetu tunasumbuliwa sana na watu wajambazi wanatusumbua sana, hatuna uwezo sana wa kupata zile kazi za kupata hela. Hiyo nyuma na kanisa letu limesimama, ndio maana tuendelee zaidi na kazi hii. Hii kanisa ya mpya ambayo tuliyopata, tulikuwa na mfadhili. Huyu mfadhili alikuwa alitusaidia, lakini amekwama kabisa. Mpaka kanisa hivi nasimama, haina tena kazi tena ya kuendelea kanisa kumalizika.
Na baada ya hizi kanisa mbili, kuna ile ya zamani ambayo imejengwa na matofali ya kawaida tu ya udongo, na hii hapa kuna hizi tafari za kuchomwa. Sijui Jumapili au ni chaque dimanche mnaingilia ipi, ile pale ama hii hapa?
Chaque dimanche tunaingia kanisa ya zamani zaidi sana, ile ya matafari ya Mubichi.
Na kwa nini hamjaanza kuingia kwenye hapa kanisa ya mpya? Kwa sababu ukiangalia yote kwa hali moja, ile pale iko hivi na hii hapa iko sambamba tu, viti hamna simenti hamna nini.
Hii hatuwezi ingia kwa hii ya mpya kwa sababu wenyewe kule juu haijaezekwa, ndani hatujapata milango, madirisha yote ingali wazi kabisa, na waamini hawataki kuingia kanisa lenye iko wazi, ambao wanataka kuingia kanisa lenye inaezekwa kule juu na madirisha yawepo.
Labda tugeuke upande wa pili, mama, kuhusu kanisa. Mfadhili ambaye alikuwa amejitokeza, ameanza msingi mpaka bati, licha kwamba hakumaliza, tumshukuru kwa sababu alionyesha mwanzo. Alionyesha mwanzo licha yeye naye pia ni mwanadamu, huenda kuna mambo fulani ambayo alimfunga vile, ila tumesikia hapa kuna kitu cha ujambazi. Ya, sijui huenda kanisa imesimama kuendelea. Je, viongozi wa kanisa wameshindwa kuendeleza kanisa kutokana na hali ya ujambazi, ama wameshindwa kuendeleza katika hali ya kukosa mtu ambaye tena atakayeendeleza pale yule wa mbele ambaye alishindwa?
Mimi kwa jina naitwa Mieko Wasako. Kazi yangu kanisani ni mimi naangalia wamama. Tena mimi ndio mama wa jimbo ya Katuta, kanisa la Katuta. Tunaona kanisa hii inaturudisha nyuma kwa juu ya haikumalizika. Kwa mzamini mwenye alikuya kumaliza hii kanisa, akaona hata mimi hivi nasimamia hapa siwezi, akaacha. Na huku kwetu tunasumbuliwa sana. Hii kazi ya kulimalima, kulisha watoto, unamkamata unanibu miogo, unauzisha, mnatoka masabuni, unatoa ile sanfra ama sensa ya kanisa kusema sasa tuongeze franga za mingi tuwezeke kanisa. Hiyo yote tukaona hata ni shida kwetu. Na hivi kanisa kabisa ingali mbali, hatujui kama tutafanya nini katika hii kanisa letu.
Wala baada ya mfadhili kushindwa kuendeleza ujenzi, viongozi wa kanisa ni kipi ambacho wanafikiria kuhusu kuendeleza majenzi, kwa sababu mfadhili ameshindwa? Na maana kwa sababu mfadhili ameshindwa kuendeleza, huku viongozi pia wa kanisa kutokana na uwezo na hali ya kilimo haiwezi kakizi mahitaji kusema kuendeleza kufanya nini, kujenga ujenzi wa kanisa. Nyinyi kama viongozi wa kanisa mlikuwa mnafikiria nini?
Sisi uongozi wa kanisa tulikuwa tunafikiria na tunapenda kabisa hii kanisa yetu imalizike, lakini ile uwezo hatuna uwezo kabisa. Tuko na mawazo kabisa na furaha tuone hii kanisa yetu imalizike. Kwa juu kanisa kama ikumalizika hatutaona Wakristo. Na mnajua kama Wakristo wako kwetu wanapendezewa sana kuona kanisa inajengwa mzuri na mtapata Wakristo. Lakini hivi kama hii kanisa ikikala hivi, sijue kama tutakuwahi.
Labda tuelekee upande wa mzee pia. Mzee, habari yako?
Habari nzuri. Mimi kwa majina naitwa Vya Mungu Mtabazi Kasha. Mimi kama vile mzee wa kwanza wa kanisa hili la 26 MSMLC parokia Atuta na Centre Atuta. Kuhusu hali za kanisa kama walivyotangulia kusema kukwama ni hivyo kweli, tumekwama. Tulipata mdhamini aliyetufikiria kwa ajili ya jengo hili, tukaanza msingi, tukaingia kwenye hatua ya tofari, tukamaliza tofari, tukaingia kwenye hatua ya mabati. Tulipofika kwenye hatua ya mabati, ni hapo kweli tumekwama kabisa, na ameenda kutuambia kwamba uwezo wake umeishia hapo, nasi tufikirie mambo mengine ambayo tunaweza kuyafanya. Na ni hapo hivi hadi hapo tangu hapo hadi leo, sisi nasi mawazo yetu ni kwamba jengo liishe, yale ambayo tunayoyapendekeza kufanya tutende kwa ajili ya kumaliza jengo tunayatenda, lakini kwa ajili ya usumbufu tunao wa wajambazi ambao tunao katika mji wetu, mara kwa mara kuja kupora, mara kwa mara kuja kutukimbiza ndani ya mji kwa siku zimoja, hivyo inaenda kuturudisha nyuma, na mawazo yetu ni kwamba tumalize jengo hili.
Labda nichukue fursa kuulizia hapo upande wa majambazi. Sasa kwa mfano panajitokeza mtu Mkristo ambaye Mungu amemtuma, amemjaza roho kusema kwamba mimi ile kanisa kutokana na hivyo ambaye alikuwa msimamizi ameshindwa kuendeleza majenzi kutokana na hali ya maisha, huenda kuna vitu fulani ambavyo vilimbana, akasema hapana, mimi leo fulani nitajitokeza kusaidia ile kanisa Methodiste ni pale Pakaluta, Methodiste Libre Kaluta, nitaisaidia kuijengea. Kwa hiyo nitampa mifuko 20 ya simenti. Sasa kwa mfano ile mifuko 20 inakuja, Mnatafuta wafundi, wanaanza kukarabati, kuleta mpango wa kujenga, kuweka simenti hapa. Inakuweje? Huenda amuoni kama mtahofia maisha, pia mtaweka maisha hatarini kutokana na kitu cha ambacho mnazungumza kuhusu upande wa majambazi?
Ndiyo, sisi hatuwezi kuhofia zaidi kwa sababu wanakuja wanafanya mambo yao ya ujambazi na sisi tunabaki tu mwingine, hatukimbia, hatuende fasi, tuko hapo tu. Na kwa hivyo kama hivi vyenye tumeenda kusema haya mabati ya mbele ambayo yamekuwa kwenye nyumba hii, ni sisi tumeilinda, ijapo ujambazi ulikuwa, tulikuwa tunajua namna gani tulikuwa tunaikingia. Wakifika tunaenda ikingia, tunaitoa mahali ilipo, tunaibeba fasi zingine. Na unaona gesi ilivyo hapo ni ukiwa, na hapo mahali ambapo panabakia kuna baki ni fasi ya mabati hata 90 pale, njoo yenyewe inabaki pale tuimalizie. Na hivyo hayo yote inatubana kabisa, hatujue tunaweza kuanza namna gani. Lakini kwa ngambo ya ujambazi, tukipata mdhamini mwingine ambaye anaweza kutupatia mabati hayo, kutupatia simenti hiyo, tuna sisi wenyewe ni wenyeji, tunaweza kujua namna gani tunaweza kuichunga, kwa sababu inakuwa na siku kama vile tangu mwaka wa 2012 ndio tumeanza jengo hili na limeenda kukwama mnamo mwaka wa 2017. Mpaka hivi tunakuwa muda wa karibuni miaka 4 ndio tumekuwa katika ushomaji au katika kutukuendelesha kazi hii.
Labda mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ni kuweke wazi sasa hivi ukiangalia kabisa, ukipiga hesabu sasa hivi kanisa ina miaka 4 ya ujenzi, na hapo hivyo unajua kuna hali ya masika, kuna nyakati ziko nyingi, kuna wakati wa mvua, wakati wa nini, vitu kama hivyo. Unakuta kwenye mkutano hawatofanyia mkutano kwenye ile kanisa ndogo, mkutano unatakiwa ufanyike kwenye kanisa kubwa. Sasa unakuja kujikuta kwa mfano mvua inakuwa inavuruga ibada mwanzo mwenga. Labda nichukue huku upande wa mzee tuzungumzie kitu ambacho kinaitwa nini, ujenzi. Vile vile tunazungumzia hapa hapa kuhusu masuala ya kanisa. Hivi kanisa, nimeingia kanisani hamna kitu chochote kile, viti ni vidogo, hamna ni gita, hamna ni nini, hamna ni drum, yani vifaa vingi. Sasa kuna ile mikutano na mikutano, naomba muwashe grupe, mwalwe vyombo, muweke vyombo, sijui kama hivyo vitu vipo, speaker, vita na kadhalika na mambo mengine kama hivyo.
Ndiyo, acha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia mwangaza nzuri wa kuona leo. Tunamshukuru sana. Na zaidi sana tunashukuru tena kwa jinsi tumekutana na wenzetu wa Tanganyika TV kwa shabaha ya kuja kutuoji kuhusu namna gani kanisa letu linabakia nyuma. Ni kweli sisi watu wa Methodiste Libre hapa Katuta tuliwahi kuona hapana, hatuwezi bakia kila wakati mkanisa ambalo matofali haichomwi na kanisa ambalo linabana sana, watu wanaanza kusongamana. Wakati tunaingia ibada la siku ya Mungu, watu hawaende tena mkanisa. Ni vile tulikamata mawazo ya sisi kuanzisha kanisa mpya ambayo itakuwa inaeneza Wakristo wote ndani. Basi wakati tulipoanza majengo ya kanisa hili, tulizaminiwa na mzamini wetu ambaye tumeanza naye kazi kwa mwaka wa 2012, lakini kwa ubovu wa bahati mzamini aka uwezo ukamkosea, akasema hapana, mimi nimekosa uwezo, kumbe ninyi kanisa mjitahidi muendeleshe majengo ya kanisa. Lakini pamoja na ukosefu na gisi milie yetu ya huku Makobola tunaendelea kubakia nyuma, wanaume hawana kazi, wababa hawana kazi, wamama hawana kazi. Ni vile tulijaribu kubuni miradi mbalimbali, lakini haikuwezekana mpaka hivi kanisa likasimama. Na kwa hiyo tungehitaji Mungu apate kutingiza wadhamini walio ndani na nje ya mji wetu Makobola, hususan Kongo mzima, wapate kutukumbuka kwa majengo ili na sisi kanisa letu lipate kumalizika.
Na wanasema hawezi kuishi na ndugu, hawezi, wanasema kwamba Waswahili, unaweza kuishi bila ndugu, unaweza kuishi bila rafiki, ila huwezi kuishi bila jirani. Hiyo ni misemo ya wahenga, afu Waswahili wana tabia ya kuzungumza hivyo. Tukiangalia pia kuna Wakristo ambao wako nje na ndani, nje ya nchi mbalimbali, ambao wewe ndio unapata fursa kukufuata muda huu. Ulikuwa na kipi cha kuambia kuhusu kanisa?
Wakristo ambao wanabakia nje tungewaomba Wasikilie kanisa huruma kwa leo, kanisa la Katuta la Methodiste walisikilie huruma ili lipate kumalizika kimajengo. Ona gisi paa zinakosa, ona pavement chini hakuna, madirisha hakuna, milango hakuna, ripo hakuna. Kwa hiyo tungewahitaji wasikilie kanisa letu huruma ili wapate kutusaidia kufuatana na uwezo wao. Sisi hatutawaambia watupatie kitu fulani, lakini kupitia uwezo wao tungehitaji watusikilie huruma na majengo ya kanisa letu ili la Katuta lipate kumalizika.
Labda tuchukue upande wa pili pia huku tuelekee upande wa wazee. Kuna kitu fulani ambacho naweza nikakwambia, kuna vile vitu ambavyo vinatokea wakati wa makampeni, wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi, katika hali ya wabunge kutafuta kura, kuna baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanaahidi watu. Labda niulize wazee wa kanisa, mtu ambaye alikuwa anasimamia ujenzi huu alikuwa ni mbunge ambaye aliwaahidi kwamba nitaendelea kuwasimamia, nitajenga nyumba kipindi nitakapofanikisha kufika sehemu husika, nitawakumbuka pia. Labda kuna kitu cha kukosa pale ubunge, alikosa ubunge akasema da, hivi nimekosa ubunge, siwezi nikaendelea na majenzi. Sijui hilo swala ni kweli, unaweza ukaniambia nini aza kuambia mtazamaji ambaye anakufuata kupitia TTV?
Kwa jina mimi naitwa Mudumbi Foma, mshiriki wa kanisa Katuta Methodiste Libre. Mimi natumika kazi ya comptabilité ya fedha. Nashukuru sana kuoju na mtu wa TVC TTV.
TTV, Tanganyika TV.
Hatuyawahi kuona mzamini kutoka watu wa kampanye. Tumejaribu kuwaambia lakini hawakutengeneza gisi tulikuwa tunawaambia, na ndio maana mnakuta kanisa iko hivi. Kanisa hakuna milango, hakuna mabaa, hata vyombo ya kanisa hakuna. Kuna tunapiga ndio ile wanasema kama tukoto mkibembe, ndio watu wanaingia. Wanapoingia kanisani hata mikrofone hakuna, aseme watu wanaweza ongelea kwa mikrofone watu wasikie. Na kanisa imekwisha pata Wakristo wengi. Kanisa ni ndogo ambayo tunaingilia hamu. Kwa hiyo tunahitaji kama kunaweza kuwa uwezekano, tunaweza kuhitaji watutie hata lupango ya kanisa. Kanisa haiwezi kuishi tu hivi, nguruwe zinaingia, mbuzi zinaingia, tunaweza kuhitaji lupango ya kanisa. Nashukuru.
Na ukisikia utu uzima, mpenzi mtazamaji, sio kusema kwamba kuitwa mzee, aidha ukisikiliza wazee wa kanisa wakafikiria labda kuitwa mzee wa kanisa mpaka uwe na imvi, uwe na miaka mingi. Hapana. Labda ni kutokana na hali ya mtu, gisi mtu unavyojiheshimu, gisi mtu unavyoichukulia, na ukapata ile fursa pia ya kuwa mmoja kati ya viongozi, za mmoja kati ya wazee wa kanisa. Kuna mic huku utapeleka upande wa pili. Kuna dada hapa, ukiangalia ni dada ambaye ana umri mdogo kutokana na wazee hao ambao niko nao hapa, umri wake bado mdogo sana. Sijui naye ni nani, ni upi, ila naweza kusema kwanza asante kupokea Tanganyika TV.
Asante pia nashukuru kuwapata. Kwa majina naitwa Melanie Maenda Francoise, nyumbani ni Makobola. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Kimethodiste Libre Pakatuta. Mimi hapa ni mwimbaji katika kanisa hilo. Na katika uimbaji kwa kweli hatuna vyombo, tunapiga kwenye akoko, wabimbi wanasema.
Wewe labda tusimamie hapo mpenzi mtazamaji, ukisikia koko Waingereza wanaita gita, kidari. Yani ile inasaidia kabisa kusikia unapiga kabisa mpaka watu wanazungumza. Labda tugusie hapo hapo, kuna kweli wakati wa mkutano, sijui unakuwa na sauti gani ya bila microphone, kwa sababu mzee amesema hakuna microphone, hakuna nini. Wewe unakuwa na sauti ipi ya kukosha watu wote ambao waumini wako pale? Kuna baadhi ya watu wengine, kwa sababu akisema kuna mkutano kuna kusanyika baadhi ya dhehebu nyingi nyingi.
Kwa kweli kwenye mkutano,
Kwa labda sogelea mic.
kwenye mikutano, wakati mkutano kwa kufasi moya inataki, kuna mkutano inakuwa napendeza wakati mainstruma iko, lakini kama hakuna vyombo mkutano inakuwa inaboa tu. Hata kama kungekuwa watu wengi, kama hamuna ile mavyombo ya kuburudisha watu ili wasikie fasi fulani kuko mkutano, yani mnajikuta ni wenyewe tu, hakuna watu wengi. Kuhusu sauti, sauti ni nzuri, yenye inakuwa naboresha sauti ni ile mikrofoni.
Labda wewe kwanza ni kijana ambaye una umri mdogo tofauti na viongozi, labda mchungaji, pasteri wa kanisa anaweza kuwa ni sasa hivi miaka imeenda, na ukiona mtu anavyokuwa anazidi kuzidi kuwa miaka inavyozidi kuongezeka, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinapungua kama vile sauti na kadhalika. Labda wewe sauti yako watu wanaweza wakaisikia. Sasa upande wa viongozi ambao ni wachungaji, sauti inakuwa ndogo sana, unaweza kumwambia nini yule ambaye anakutizama sasa hivi kupitia TTV?
Kwa kweli sauti ni ndogo wakati hakuna hiyo mikrofoni, na naweza waambia
Watazamaji
watazamaji watusaidie vyombo. Hatuna madrumu, hatuna mabafle, hatuna miksere, na hayo ndo vyombo yenye inakuwa nasaidia waimbaji kwa kuburudisha watu. Ndo naweza gazia hapo hivi.
huko ni upande wa waimbaji wamezungumza kwamba wao hawana mic, hawana vita, hawana gita, hawana drum, hawana baadhi ya vyombo vya kutosha katika ile mkutano kuburudisha vitu. Hapa nina kitu ambacho kabla sijakuonesha nipate kwanza mwenyewe kiona kinaandikwa CZM CMLC Methodiste Libre Discreet Atuta Cathedrale Cinquantenaire. Hivi ndivyo kanisa ilipaswa kuwa, mpenzi mtazamaji, ukiangalia picha. Sasa sijui kwa nini kanisa haikuwa hivi ambavyo ilivyo sasa hivi.
Kanisa haikuwa hivyo kwa sababu ule mdhamini ambaye tulikuwa naye ameshindwa. Akaona kama yeye ameshindwa, akaishia njiani, uwezo wake ulikuwa ndogo sana. Basi akaona aishie pale, akatuambia sisi watu wa kanisa, mimi nashindwa, nasimamia pale. Kama kuko wengine wadhamini wataweza endelesha ile hiyo muundo wa kanisa langu, itaweza kuwa vizuri zaidi sana, ili kanisa ipendeze na watu wasikilize kama kweli kweli kanisa imejengwa vizuri na inapendeza zaidi sana.
Basi mwanangu kama usiwe mchoo sana kuvuta hapo. Ukiangalia hapa imeandikwa kabisa moja kwa moja, inaonekana hapa ni kanisa, ndivyo kanisa ilivyokuwa, sababu hapa kuna jina inaandikwa Methodiste Libre Makobola. Hivi ndivyo kanisa ilivyopaswa kuwa, Katuta. Pakatuta. Hivi ndivyo ilivyopaswa kuwa. Sasa baada ya hapo mlikuwa na lipi lingine la kuambia wale ambao wanawatazama, kwa sababu kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Sasa mlikuwa na lipi la kuambia wale ambao wanawatazama kuhusu nyie, kipi mmekwamia wapi?
Wale ambao wanatutazama tuliwaambia kama watusaidie, kwa sababu sisi tumeshindwa. Ingekuwa kama tumeshindwa, basi wenyewe kama wana ule uwezo watusaidie ili kanisa lipate kumalizika vizuri kama vile tulivyoandaa hiyo kanisa.
Mzee, nikiangalia mjengo na plani ambayo kanisa ipo, bado kanisa inahitaji vitu vingi sana. Sasa upande wako unafikiria bei kanisa kusema ikamilike ili ikizi hivi ambavyo inavyohitajika kuwa, kama unapata kuona picha hapa, naona imeandikwa Eglise Methodiste Libre Makobola.
Ndiyo, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Mpenda Biatanga Ferdinand. Mimi ndiye mwalimu wa kanisa hili kwa muda huu, na ikiwa kanisa linahitaji vitu vingi, kwa leo mimi tumekwenda kuanguka kwa magoti ili kuomba kumwelekeza Mungu atusaidie na asaidie wanaoweza kutusaidia kumaliza jengo hilo. Nashukuru.
Labda kuna tofauti na shukrani zako ambazo siku zote amtegemeaye Mungu hufanikisha. Mungu hashindwi na kitu. Mungu ni mtu ambaye ashatenda miujiza mingi, ukiangalia habari ya wana wa Israeli na kadhalika, na nyie nadhani nyie walimu wa yote mengi mnayajua. Sasa labda kuna hali nyingine tofauti ambayo kuna kitu fulani kwa kinabana sana kusema labda kanisa isiendelee. Labda kuna vitu ambavyo vinabana kusema hata viti kanisani visiwe. Naona bado viti ni vidogo sana, mnapokea idadi ya waumini wengi. Kuna walemavu, kuna wale wazee ambao hawawezi wakafanya dakika tatu, wakikuta viti vimejaa wanashindwa kuvumilia. Watu kama hao mna wahifadhi. Je,
Ndiyo, kwa sababu ya hiyo ndio maana tuliamua kusema kwamba kwa muda hii wa miaka hii 4 ambayo tumekwenda kuwa katika shomaji, ni lazima tuombe Mungu, na baadhi ya hiyo kwa wale wasiojiweza tunajishughulisha kwenda tuna azimu azimu viti manyumbani ili wale wasiojiweza nao wapate muda wa kusikia neno la Mungu.
neno lako la mwisho,
Asante kwa kurudishia kusema neno la mwisho. Kama vile nilikwambia mimi ndio nachunga wa mama hapa Katuta, kanisa la Methodiste Libre. Wa mama wengi wanakosa vitu sana vya mingi hivi, na sisi tunapendaka, wa mama wanapenda manguo hii ya Methodiste,
kwa sababu ya waimbaji wale wanaokwaya uniform.
uniforme. Ba mama wanaimba huku wanakosa uniforme ya kuimba nayo, banapenda waipate kwa hii kanisa letu la Methodiste Libre Atuta.
Mzee, kwa kumalizia malizia, twende tufunge kipindi chetu ambacho kinaelekea kabisa mwisho, ambacho kinaletwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo Brino. Usisahau kama kule upande wa kamera tuko naye KM.
Tunashukuru sana kwa sababu tumepata wageni hao kuja kutuona na kutuoji. Tumefurahi sana. Mungu awasaidie katika safari yao na kazi yao ambao wanatumika.
Mungu awabariki katika maisha mwao.
Kuna watu wenye imani wanatutazama. Mzee, ulikuwa na lipi la kuambia wale ambao huenda Mungu atawajaza moyo wa huruma na kusaidia? Kwa sababu ukiangalia kazi na kanisa ilivyo, mpenzi mtazamaji, ukiangalia KM atakusogezea picha halisi ya kanisa ambavyo itakiwa kuwa, na mpaka sasa hivi inahitaji vitu vingi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi viti havijakuwa. Je, haya mabati na huu mfumo kweli, upango na kadhalika, itawezekana?
Ndiyo mama, mimi kama vile mtu wa utumishi na maendeleo kanisani, kama vile nilikosa kujitambulisha mbele jina langu, mimi ni Elesage Bito Swedi. Na kwa kumalizia hii kazi tuko nayo kwa leo kuhusu majengo yetu ya kanisa, ningependa vraiment Mungu kwa gisi hakuna kiki na kwa mwanadamu kitaweza shindikana, lakini kwa Mungu hakiwezi shindikana. Basi ningemlomba aendelee kutingiza wazamini, aendelee kutingiza kila mtu yule yeyote wa moyo mkunjufu, mwenye kuwa na rehema na huruma kwa kazi ya Mungu, ili apate kutusaidia popote alipo, ili na sisi kanisa letu lipendeze kama vile kanisa zingine zinapendeza ulimwenguni.
Labda Melanie, viongozi wa kanisa ama wazee wa kanisa wanagusia sana upande wa mabati, upande wa kusafisha kanisa. Kama unavyopata kuangalia kanisa itakiwa iwe hivi, upango, mataa na mwingine maua na kadhalika, ila vyote havipo. Upande wa waimbaji kuna vipi ambavyo unaweza ukazungumzia wewe kama mwimbaji mmoja kati ya wanakwaya?
Mimi upande wa waimbaji naweza penda waamini ambao wako mbali, wa Kristu wacha Mungu, watusaidie kwa uniforme na vyombo vya uimbaji. Yaani Mungu awajaze huo malaika ufike katika kila mtu popote pale alipo, ili ajiulize au waimbaji niwasaidie nini. Tunakosa vitu vingi, hatuna hata kitu kabisa, tunaimba hivyo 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 tu.
Labda mnaweza mkatuambia jina ya mfadhili au haina tatizo. Acha kwanza tuseme nini, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ukisikia vilio vya waumini vya wazee wa kanisa ni ukarabati wa kanisa, kanisa kukosa mabati. Mtaona pia KM yuko hapo katika hali ya kuwasogezea zaidi ya image upande wa juu, bati hazijaenea, viti havijakuwa sawa kanisani, vitu ni vingi ambavyo vimekosa, na ukiangalia kabisa hii hapa ndivyo kanisa ilivyotakiwa kuwa kabisa, na imeandikwa Makobola Methodiste Libre pa Makobola. Hii hapa. Sasa ukiangalia ilivyo hii hapa, muonekano hii hapa mjengo kama kwenye picha na kanisa ilivyo bado haifanani kwa mbali, ila ikiwezekana kupata misaada, watu wakijitolea kujenga, aidha watu wakisema mwenye kuwa na moyo mkunjufu sema kama mimi kanisa Methodiste ya Katuta nitaijenga, nitakuwa kama ilivyokuwa inatakiwa kuwa, basi Mungu atakuzidishia kila laheri na atakupa mengi zaidi, kwa sababu umefanya kitu kikubwa sana kusaidia nyumba ya ibada, nyumba ya waumini wake ambao wanatangaza neno lake hapa chini ya jua. Mimi sina mengi ya kusema, endelea kufuatilia Tanganyika TV mwanzo mwenga. Mimi ni Rashidi Lusambo aka Fiziano la International, mwana wa Mbembe, nikiwa naye KM Lepro. Tukutane siku nyingine, kwa kuwa hapa tumefika mwisho. Bye, asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.